Msambale.
Oho.
Niambie.
Safi kwema.
Kwema, uko poa?
Niambie mtoto mzuri.
Mambo yanaenda?
Kumekucha.
Kumekucha, mimi kama kawaida yangu nataka dagaa la Mwanza.
Wewe tena?
Ndio.
Kama kawaida mawili au moja?
Ai, mbona umefunga vidogo sana? Mbona umefunga vidogo sana?
Vitu bei.
Eh.
Unajua dagaa hata wavuvi pia wanatumia mafuta kutoka Urusi.
Kwa hiyo hapa ndo shilingi ngapi?
Vitu buku.
Eh.
Si unajua genge langu, utaki unakula, utaki unakula.
Ah, nitatua mwaka huu.
Utaenda wapi tena kilomita 8 hapa?
Msambale.
Mtoto wewe, na nimalizaga. Leo nuru tu. Inatoka nyota inaingia mbala mwezi.
Makubwa.
Niambie.
Haya, njegele shilingi ngapi?
Kama kawaida yangu
Nifanyie basi.
buku.
Na uniongeze.
Wewe tena kwenye swala la kuongeza.
Eh, ndo maana yake.
Mfuko umeniishia.
Sasa ndazibeba hivyo hivyo.
Beba, tuna glasi. Utaniletea glasi. Mtume mtoto alete glasi.
Makubwa.
Sasa hiyo nyongeza ukishamtuma mtoto, mtamwekea tena kwenye glasi.
Ah, najua hapa ndo imetoka tena. Hii ndo imetoka.
Ndo maisha yalivyo. Ndo maisha yalivyo. Ah, sasa leo.
Bwana inakuwaje?
Ah, oya. Platinum.
Oh, kama kawa.
Mondi.
Oya.
Oh, Bin Laden.
Ha, my man.
Simba.
Yeah, my man.
Alafu kuna moja unaisahau, ilibidi ukipata jukwani sasa hivi. Diamond Platinum kitimoto. Hiyo ndio ingekuwa hatari hiyo. Vipi ndugu yangu?
Kama kawa.
Fresh.
Nyanya shilingi ngapi?
Ah, bosi kwa wewe tena. Nyanya 30,000 ndugu yangu.
30,000. Kitunguu.
Vitunguu shilingi 25,000.
Nyanya chungu.
Nyanya chungu shilingi 15,000, 70 hiyo baba.
70.
70 keshi.
Lukamba, piga picha vizuri fresh. Piga picha fresh.
Bwana Lukamba, bwana Lukamba, bwana, ngoja kwanza, ngoja. Da, bwana sijategemea kabisa yani.
Nazi bei gani?
Nazi hizi hapa shilingi 6,500.
6,500. Jumla inakuwa bei gani?
Nazi kutoka Italia.
Okay, jumla inakuwa bei gani?
Kama shilingi 75,500.
Okay, tunarudi. Tunagoka.
Mnarudi?
Eh, tunakuja.
Bin Laden, Mondi, Simba.
Oh, tunarudi. Tuondoke, Lukamba, tuondoke, tuondoke.
We baba, oya, oya. Ah, mimi mwenyewe nikiwa na hela nitachukua mtu anilinde, nikiwa na hela lazima nipate mtu wa kunilinda. Oya, sio mchezo. Ah! Eh bwana. Kaja Diamond. Diamond kaja gengeni kwangu. Platinum kaja gengeni kwangu. Kumbe hapa niongeze mtaji, kesho atakuja Harmonize, kesho kutwa Zuchu, sijakaa sawa Maromboso, mara yeye Khadija Kopa, Mzee Yusufu. Mzee Yusufu akija hapa kama kutoka kuna nuksi, maana eleweki kama kasida au yupo kwenye taarabu. Ngoja kwanza niendelee kwenye mambo yangu ya hapa na pale. Bila kufanya hivyo biashara ili iende, yule glasi hajarudisha. Glasi hajakuja nayo. Glasi hajarudi. Aha. Mama mtu. Ah, bwana wewe bwana. Hapa nina sherehe, sherehe sijui nina furaha tele. Kaja Diamond leo. Ngoja, ngoja kidogo, ngoja. Safi mambo dada.
Poa, kwema.
Kwema.
Nyanya shilingi ngapi?
Nyanya hizi hapa kama unavyoziona, nyanya zimepanda bei.
Ndio.
1 200, 3 600. Lakini kwa
Shilingi ngapi?
300, fungu 300.
Kitunguu bei gani?
Kitunguu kimoja shilingi 50 na kuna cha 100 hapa.
Oh. Ah, mwanangu kwa kuwa Diamond mwanangu unaniuzia vitu bei, sio? Onesmo, njoo shike kanga. Come come. Kwa nyanya shilingi ngapi? 300 sio? Okay, kitunguu 50 ulisema? Okay, Lukamba mpe 600, chukua nyanya na hizo hapo.
Oya, oya, Rukamba sikiliza mwanangu, oya. Oya.
Usituzie vitu bei mwanangu. Mimi mtoto wa Tandale ujue mwanangu.
Babu. Oya, babu siuzi.
Chukua hivyo vitu.
Sikiliza.
Onesmo.
Siuzi mwanangu.
Ondoka.
Siuzi. Wewe nini babu? Oya wewe. Hi?
Lukamba, chukua nyanya chukua.
Oya. Oya wewe babu, siuzi babu, oya. Siuzi nyanya zangu, chukua hela yako nendeni. Nikataeni. Wewe vipi babu? Unafanya show mpaka milioni 10. Mpaka milioni 10, lakini mimi kuligia shilingi 60,000 40,000 unachukulia poa. Mpaka msikie kesho basi na mimi nitajiposti, nijitangaze na daiwa kodi. Muje mnilipie. Vitu vingine vidogo tu. Afu nimekosea, alipokuja kama mwanamke ningemtongoza. Ningeonekana wewe kama mtongoza Diamond. Ah, ingekuwa hatari hiyo.